Mwekezaji wa Rwanda Desire Muhiyunza amepata afueni baada ya mahakama jijini Nairobi kufungua akaunti yake iliyokuwa imefungwa kwa muda ikiwa na kitita cha shilingi milioni 400. Fedha hizo zilikuwa zinatumika kama kielezo mahakamani katika kesi ya jinai dhidi ya mkurugenzi mwenza katika kampuni ya Stay Online Koome Karimi. Hakimu mwandamizi mkuu Dolphina Alego alikubaliana na maelewano baina ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma na wakili wa raia huyo wa Rwanda Danstan Omari, ambayo ilimruhusu mfanyabiashara huyo kutumia fedha hizo ambazo ziko katika akaunti yake ya biashara ya Stay Online. Makubaliano hayo yalifanywa katika mahakama kuu baada ya mahakama kusema kuwa mkurugenzi mwenza wa mfanyabiashara huyo Bwana Koome Kirimi ni tapeli aliyejaribu kunyakua umiliki wa biashara hiyo. Kirimi sasa ameshtakiwa kwa kosa la kupanga njama ya kumuibia Desire Muhinyunza shilingi milioni hizo 400.
Tunawahakikishia wageni kwamba mahakama yetu ambayo iko kwenye mahakama chini magistrates, kuna high court, tuliweza kwenda pale na kupata hukumu ambayo imerudisha hadhi na sifa za taifa la Kenya. Sio Desire ameshinda hii kesi, ni wawekezaji wameshinda hii kesi, na Kenya ndio imeshinda zaidi, sababu hii itakuwa ni njia moja ya kuweza kutengeneza taifa letu liwe ni taifa ambalo linaaminika.